Na uliwakataza.
Mimi nimewakataza, sitaki masuala ya kijinga kijinga ya sanaa. Nyie, wewe umemaliza form 4. Umemaliza, badala ya kusubiri matokeo, wewe unaanza masuala ya kijinga jinga ya sanaa. Nani anawafundisha masuala ya sanaa? Nani amewaleta studio? Mimi nasema nani karuhusu mje hapa? Nani kawaruhusu? Nasema nani mkawaruhusu? Ujinga kabisa huo. Wewe
Wizara ya Utamaduni, Sanaa.
toka hapa, Wizara ya Utamaduni ya babako. Mimi nataka mtoto wangu nyie mwe madaktari, mwe mainjinia, mwe si wanasheria, mnakuja kwenye upumbavu pumbavu. Angalia ulivyovaa. Angalia ulivyovaa. Hey! Jamani, jamani, wewe mzee Mashaka wewe na mke wako. Kwa hiyo ninyi watu wazima na akili zenu mnakuja studio mnaimbaimba mnaimbaimba nini?
Wewe mama, wewe una matatizo, haujui unachokifanya.
Matatizo gani? Sitaki na watoto wangu.
Unaharibu vipaji vya watoto wewe.
Vipaji gani?
Acha hizo wewe.
Nani mzazi anakubali kipaji cha nini?
We mama, we mama, umetumwa wewe. We mama, we.
Niache, niache, niache nini?
Hii ni kazi za sanaa. Hii ni sehemu ya waajiri. Hawa vijana wanafanya kazi na wanalipwa.
Kwenda huko.
Wamefunzwa. Nakwambia mama, sikiliza.
Wanalipwa na nani? Nini?
Hapa tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Hii kazi imesajiliwa. Hapa ni BASATA 5. Unatuambia kazi za wahuni.
Aha, huyo BASATA yuko wapi?
Nakwambia mama, ondoka, ondoka.
Namtaka BASATA.
Hii sehemu ya kazi.
Namtaka BASATA. Namtaka BASATA. Namtaka BASATA. Niache, niache.
Takuja polisi wewe mama.
Nataka BASATA.
Ondoka, ondoka.
Huyo BASATA aje hapa, niache. BASATA aje hapa. Hawezi mtoto wangu akaja hapa anaimbaimba, anaimbaimba eti sanaa. Sanaa nini? Hilo li BASATA lije hapa. Nalitaka hilo li BASATA. Hilo li BASATA linaongozwa na nani? Linaongozwa na nani? Linaongozwa na nani? Mapana, huyo Mapana aje hapa. Mapana njoo hapa. Siondoki hapa. Mapana njoo hapa. Huwezi kumfanya mtoto wangu nasomesha, nataka awe daktari, alafu anakuwa kwa sanaa sanaa nini? Mapana njoo hapa. Mapana aje hapa.
Mheshimiwa Mapana.
Mapana aje hapa, siletee ujinga mimi. Mapana aje hapa. Eti Mapana aje hapa. Hawezi kuniharibia watoto. Hawezi kuniharibia watoto wangu mimi.
Wazazi wengine bwana.
Kaka njoo hapa. Kaka njoo hapa. Kaka njoo mwenye kofia. Njoo kaka. Fanya haraka. Njoo uniambie. Mwanangu mzuri. Mimi ninakosa.
Makosa yoyote mama.
Sina makosa.
Ndio.
Ehe. Ndio. Mimi nakosa.
Hakuna makosa.
Kwa nini sina kosa?
Uko sahihi mama, kwa sababu unazingatia nidhamu na sheria na kanuni.
Ehe. Sio kuimba imba sijui nini. Wewe Mapana njoo hapa. Njoo hapa, shika. Shika.
Sema.
Wewe ndio unafanya watoto wangu anatoroka nyumbani anakuja kwenye si vibe la kijinga hapa. Vibe ndio nini? Ndio nini?
Wewe umeiona?
Sijaiona.
Mbona una vibe wewe?
Mimi nasema na usinichanganye mimi hapa.
Mbona una vibe? Wewe una vibe wewe.
Nataka mwanangu awe daktari. Hii sanaa sanaa ujinga si uni huu.
Aha.
Angalia. Angalia. Angalia alivyovaa. Sio uni huu. Sio uni huu.
Amevaaje bwana?
Si unamuona? Si unamuona?
Mbona yuko vizuri?
Mtoto wa kike huyu.
Hana shida.
Hana shida nini?
Una nini kwani?
Na wewe ndio wale wale.
Mbona una vibe wewe?
Sasa vibe gani?
Una vibe wewe.
Nasema hivi, Mapana usinivuruge. Mapana usinivuruge. Njoo hapa. Mapana usinivuruge, panda hapa. Mbona unaogopa? Wewe ndio umeleta watoto wangu mimi wamekuja hapa.
Sasa sikiliza.
Wanakuja. Ndio.
Sasa hivi zaidi ya 50%
Ehe. 50 nini?
ya population ya Tanzania ni vijana.
Ehe. Ndio najua. Na mwanangu nataka awe engineer.
Leo hii una habari kwamba takwimu za mwaka jana zinaonyesha tasnia ya sanaa, burudani na michezo inaongoza katika kukua kwa uchumi wa nchi 19%.
Ehe. Ehe.
Madini iko nyuma, sanaa iko mbele.
Ehe. Ah! Ah, sielewa. Ah.
Unajua kwamba vijana wengi sasa hivi wamejiajiri na wana ajira za kudumu kupitia sanaa.
Ah. Yeah. Aha. Aha. Woo!
Mnajua nini?
Aha. Na nyie.
Unajua kwamba katika Dunia ya leo swala sio kuajiriwa, swala ni kujiajiri, na sanaa inaongoza kuajiri vijana wengi.
Ah. Ha. Aha.
Piga makofi pale, piga makofi.
Ah ah.
Bado unamhitaji BASATA?
Ah ah.
Basi mimi naenda zangu, naenda zangu, naenda zangu.
Ngoja, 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 subiri, subiri, subiri. Kama hiyo sanaa inaajiri watu, kama mimi sijawahi kusikia wizara yote, najua wizara ya maji, wizara ya afya, ujenzi, madini, bwana hao wasanii mimi sijawahi kusikia wizara yote.
Hivi una taarifa?
Sijawahi. Kwamba
Hebu angalia huko, angaza, angaza, angalia watu wangapi hapa?
aha.
Angalia kule, angalia kule, watu wamejaa.
Ha. Aha.
Angalia huko, angalia huko.
Wapi? Aha.
Hawa wote wapo kwa ajili ya sanaa.
Ha.
Piga makofi pale.
Ngoja, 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 usiondoke. Hiyo wizara ni wizara. Hebu nielekeze vizuri.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Aha. Aha.
Unajua kuna nini?
Ha.
Hata leo hii Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo yupo pamoja nasi pale.
Ha. Wa, ngoja, anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Dr. Damas Ndumbaro.
Ha?
Dr.
Ah.
Damas Ndumbaro
Ngoja, ngoja, ngoja.
yuko pale.
Ngoja.
Eh?
Damas Daniel Ndumbaro ndio mwenyewe.
Ah. Ndio. Ndio. Ndio huyo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ile wizara ambayo yuko na Mwinjuma. Yule msanii wa kufoka foka.
Ndio. Eh, huyo huyo.
Ndio hiyo
Ndio